Kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 16 na mstari wa sura ya 17, sura nzima ya 16 na 17 hatutaweza kuisoma, lakini wewe ukipata utulivu soma. Utakutana na habari za Daudi, utakutana na habari za Absalom, utakutana na habari za Ahithofeli. Biblia inasema Ahithofeli alikuwa mshauri mzuri wa Daudi. Alikuwa na mshauri mashauri yake, Biblia inasema kama Mungu. Alikuwa na hekima kama Mungu, akishauri nchi nzima inasema Ahithofeli alichosema ndio hicho hicho. Lakini Biblia inasema kwa kuwa roho ya aibu ilikuwa inamfuatilia Absalom, Ahithofeli akaenda kumshauri Absalom, akamwambia Absalom, mimi ninaona usimsikilize baba yako. Alafu akamwambia chukua wake wa baba yako, nenda ukazini nao. Na akawachukua akaenda kuzini nao mbele za watu, watu wote wanamuona. Sikiliza nikwambie, shetani akitaka kusukuma kwenye roho ya aibu, anakupatia watu wasio sahihi. Analeta watu wanaonekana kama wana mashauri mazuri kama ya Ahithofeli, lakini wanakuangusha kwenye aibu. Mwisho wako unakuwa ni aibu. Lakini Biblia imeeleza vizuri kwa habari ya Amnon, Samueli wa kwanza sura ya 13, ya kwamba aliingiwa na tamaa. Shetani akitaka akuaibisha na kuletea tamaa, akampenda dada yake kabisa kuzaliwa naye Tamari, mtoto wa mama mwingine. Na Biblia inasema shetani alipotaka kumwaibisha vizuri, akamtumia Abinadabu, akamleta kama rafiki, kama ndugu, akamshauri akamwambia, kwa nini usimuite? Ukamwita ukamwambia, niletee mkate, nataka tu wewe tu ndo uniletee. Akija wewe lala naye, mbake tu huyu, mfanyie tu chochote unachojisikia. Kumbe alionekana kama mashauri yake ni mazuri, lakini mashauri yaliyompelekea Amnon kwenye aibu, na aibu yake ilipelekea mauti. Kwa sababu ya kuishia kuaibika tu, mwisho wa siku ndugu zake na yule binti walimuua. Kwa shetani anaweza kutuma watu wakakuingiza, wakakuletea mashauri, si ukope, lakini mkopo ukaishia kukuaibisha, ukauza mpaka nyumba. Shetani anaweza kuletea watu wakakushauri, huyu mwanaume si umuache, ukaondoka, ukaishia kuwa single mother, ukafanya watoto wako waishi maisha magumu. Shetani anaweza kuletea ushauri, si umkubali huyu kaka, kwani kulala naye kuna shida gani? Ukaishia kupata mimba, ukaishia kuaibika. Shetani akitaka kumnasa mtu anamtumia watu waovu. Biblia imenieleza tena kwa habari ya mfalme Ahabu. Biblia inasema Mungu alimkasirikia Ahabu. Anasema kitu kilichomuudhi, alifanya machukizo kwa Mungu kuliko wafalme wote. Kwa nini? Alimuoa Yezebeli. Shetani alipotaka kumtia Ahabu kwenye aibu, alimletea mke ambaye sio sahihi. Kuna wakati shetani akitaka kuaibishe, anakuletea mume ambaye sio sahihi, anakuletea mke ambaye sio sahihi. Unaingia kwenye ndoa, unakaa miezi kadhaa, ndoa inakushinda, unatoka, ili upate aibu kwamba huyu alishaolewa akaachika, huyu alioa ndoa ikamshinda. Kwa nini? Ametumia mtu. Shetani anataka kutia kwenye aibu, anatuma watu. Usiku wa leo hapo ulipopaza sauti yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kila watu waovu ambao ni maajenti wa shetani kwenye maisha yangu, waliotumwa kunisukuma kwenye aibu, ambao wanaonekana ni watu wazuri, lakini wamekusudiwa kunipeleka kwenye aibu, Baba, mwaka huu waondoe kwangu, mwaka huu waondoe kwangu, mwaka huu waondoe kwangu, kwa jina la Yesu. 2024, kila watu wasio sahihi ambao adui amewatuma wanisukume kwenye aibu, wanifanye niaibike, niwe na mwisho mbaya, niwe na mwisho wa aibu. Baba, ninaomba waondoke, waondolewe kwenye maisha yangu, waondolewe kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waondoke kwenye maisha yangu, waondoke kwenye maisha yangu, waondoke kwenye maisha yangu. Paza sauti yako, omba. Baba, watu wanaonekana wana mashauri mazuri kama Ahithofeli, lakini ananipeleka kwenye aibu, waondoe kwenye maisha yangu, waondoe kwenye maisha yangu. Mashakabalagabalakasota rekekeseko paranteria mantoblakatagabarata eshakamante sakaya kabares shandelebobobobobos jandelebobobobosa jandarakabalata mantalakabaria eloko sakaparataya.
Telia ayando robosa jagabalagadagada rakaparakatakata. Kila watu waovu wanaonekana kama marafiki wazuri, wanaonekana kama washauri wazuri, lakini mashauri yao yananipeleka kwenye uovu, mashauri yao yananiletea aibu. Shamakaba, waondolewe leo, waondoke kwenye maisha yangu leo, mashauri yao yaondoke leo, mashauri yao yaondoke leo, hatafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana waondoe, Bwana waondoe, wasinione, wasikutane na mimi. Kama wako kazini, wakae mbali nami. Kama wako kwenye biashara, wasinione, wakae mbali nami. Kama ni kwenye huduma, mashauri yao naabatilisha, naabatilisha mashauri yao, naabatilisha mashauri yao maovu, naabatilisha mashauri yao maovu, naabatilisha mashauri yao maovu kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wote waliotumwa na adui kuniingiza kwenye matatizo, kuniingiza kwenye aibu, waondolewe leo, waondoke leo, waondoke leo. Kila Amnon, kila binadamu anayesimama anaonekana na mashauri mazuri, anaonekana anajali, lakini ananipelekea kwenye aibu, aondolewe leo, aondolewe leo. Shaka balagada raka paretes jandelebosa makabalagados jesabalata makakakasata rekosharaba. Washauri wanaonekana wazuri, wanaoshauri kwenye mambo ya huduma, wanaoshauri kwenye ndoa, lakini adui anawatumia kunipeleka kwenye aibu, waondolewe, waondolewe, waondolewe. Mashauri yao yawe batili na yabatilisha leo. Mashaga balagadagada lekekekesata rasoko pakabalata mashandelebos jaga balagadagadagadagadagada